Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Leo tunasoma kuhusu sifa za swala. Sifa za sala maana yake ni ule utaratibu na mwongozo wa zile faradhi za swala ambazo zinaitwa nguzo, lakini ndani yake tutasoma na sunna za swala, alafu pia tutasoma na mambo ambayo ni makruhu katika swala kuyafanya. Kwa hiyo swala yenyewe ina nguzo, na huko nyuma tuliwahi kuzungumza tofauti ya nguzo na sharti, kwamba tukisema sharti maana yake nini na tukisema nguzo maana yake nini. Siku zote tukisema nguzo inakuwa ni kitu ambacho ili hilo linalokusudiwa litimie lazima kitu hiko kiwepo, na hicho kitu ni sehemu ya hicho kinachokusudiwa. Sio kama Kiswahili chake kimekaa vizuri. Kuna kitu ili kiwepo, kwa mfano swala, ili ikamilike swala ni lazima kusomwe alhamdu, na hiyo alhamdu ni sehemu ya hiyo swala. Lakini swala ili isihi vile vile iwepo ni lazima kuwe na udhu, lakini udhu si sehemu ya swala. Kwa hiyo kwa kuwa udhu si sehemu ya swala, udhu ni sharti. Lakini kwa kuwa alhamdu ni sehemu ya swala, alhamdu ni nguzo. Kwa hiyo ndio tofauti ya maana ya nguzo na sharti. Nguzo inakuwa ni sehemu ya hicho kitu chenyewe. Sharti inakuwa ni jambo ambalo hicho kitu hakikamiliki bila ya hilo, lakini hilo sio sehemu ya hilo ya hicho kitu chenyewe. Kwa hiyo nguzo za swala ziko 13. Nguzo ya kwanza kabisa ni kutia nia. Kwa hiyo swala haitosihi kama mtu hakutia nia. Na nia tuliwahi kuisoma kule kwenye udhu ni kukusudia kitu huku unakifatanisha na kile kitendo chenyewe. Kwa hiyo kama hiyo ndo maana ya nia, inatuondoa kwenye wale wanaosema maadamu umetoka nyumbani unaenda msikitini inatosha, huna haja ya kunuia, ukifika unaingia tu Allahu Akbar. Hapana. Kutoka nyumbani kwenda msikitini umeazimia kwenda kuswali. Ukifika pale unapofika sasa ni msikitini mfano, ni lazima ukishasimama utie nia. Bila ya nia kule kusimama kwako pale kutakuwa hakusaidii. Kwa hiyo nguzo za swala ni 13, lakini sehemu nyingine utakuta wanasema 15. Pia hiyo nayo ipo. Wakisema 15 ni wale wanaoanza kusema nguzo ya kwanza ya swala ni kusimama kwa mwenye kuweza kusimama. Kama unaweza kusimama ni lazima usimame, na kusimama kwenyewe ni kunyoosha uti wako wa mgongo huo umenyooka. Yule ambaye hawezi hivyo kwa maradhi au vipi, akisimama anakuwa kama kainama labda au kapinda upande mmoja kwa dharura yoyote, huko kusimama kwake anakokuweza kwa dharura kutachukuliwa kwamba ndo amesimama. Asiyoweza kabisa atakaa. Asiyoweza kukaa, utaratibu ni ule ule, atalalia ubavu wa kulia, asipoweza kushoto, namna hiyo. Kwa hiyo ya kwanza hapa tunayosoma ni nia. Na nia hii kama anakusudia kuswali swala ya sunna ambayo haina sababu yoyote, umekaa umeshiba, unaona huna kitu cha kufanya, umeamua uswali, inaruhusiwa zile rakaa mbili kwa ajili ya Mwenyezi Mungu tu.
Hauna sababu yoyote, unaswali tu sunna, basi katika sunna za namna hiyo, kama vile sunna ya kuamkia msikiti ile tunasema tahiyatul masjid, unaingia msikitini unaswali zile rakaa mbili, au sunna ya udhu, umechukua udhu umemaliza unaswali rakaa mbili. Sunna za namna hiyo inatosha kunuia kwamba nanuia kuswali, yani unanuia kitendo cha kuswali, inatosha kuweka nia namna hiyo. Na zile sunna zenye wakati maalum kama swala ya Idi, ya Idi al-Haji au Idi al-Fitri, au sunna zile zinazofuatia swala za faradhi kablia au baadia, zile zenye wakati maalum, zile itafaa kunuia kile kitendo cha sala pamoja na kuitaja sunna yenyewe. Zile ambazo hazina sababu huna lazima ya kutaja ni sunna gani, lakini hizi zenye sababu na zenye wakati maalum, hizi lazima, yani utaratibu wake mzuri wa nia ni kutaja na sunna yenyewe. Nanuia kuswali swala sunna ya Idi al-Fitri rakaa mbili, nanuia kuswali sunna ya Idi al-Haji, nanuia kuswali kablia ya dhuhuri na vitu kama hivyo. Katika swala za faradhi, nia inapasa kutaja kile kitendo cha sala na kutaja swala yenyewe ni ipi unayonuia kuswali wakati huo katika zile za faradhi. Mbali ya kutaja swala yenyewe na kuutaja ule ufaradhi kwa yule anayeswali ambaye sasa ni baligh. Watoto wadogo chini ya baligh wao hawana lazima hiyo, lakini kwa mtu baligh anayeswali, kama ni swala ya dhuhuri, nia yake ionyeshe hivyo, aniataje ndani ya nia, nanuia kuswali swala ya dhuhuri faradhi. Kama ambavyo ni sunna katika swala za faradhi, sunna kutaja na idadi ya rakaa, kama ambavyo ni sunna kusema lile neno lillahi taala. Yani sasa nanuia kuswali swala ya faradhi adhuhuri rakaa 4 kwa ajili ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Na vile vile ni sunna kutaja lile neno unatekeleza au unalipa. Sasa kule kwa waliosoma madrasa wanakumbuka ile nawaitu uswali fardha salati dhuhuri arba rakaati lillahi taala adaan Allahu akbar. Manake nanuia kuswali swala ya faradhi ya dhuhuri rakaa 4 kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kutekeleza, kama anaiswali ndani ya wakati. Kama wakati ulimpita, ataondoa ile kutekeleza, itakuja ile neno qadhaan ambayo tumezoea Kiswahili tunasema kulipa, yani naswali qadha. Na kisha ni wajibu kukusanya nia na takbira. Kukusanya kama tulivyosema kule, nia ya kwenye udhu, nia inatakiwa ianze na kile kitendo cha mwanzo. Kwa hiyo kitendo cha mwanzo cha katika udhu ni usoni. Kwa hiyo inaondosha ile kusema kuitamka nia sunna, kwa sababu sasa huwezi kunawa uso alafu unatamka nia. Na huku kwenye sala kitendo cha mwanzo baada ya kusimama ni ile takbira. Kwa hiyo itakuondosha wewe kutamka nia na huku unatoa takbira, haiwezekani. Maana yake nia itapita katika moyo, takbira itakuja katika ulimi. Sijui kama imeeleweka vizuri. Na ndiyo maana unaona hapo peke yake kuna kazi kubwa ya namna gani una master hilo jambo. Vinginevyo ni kama tunavyosema, tulivyokuwa tunasema kwenye udhu, kwamba kwenye udhu tumezoea inaenda automatic tu.
Wala hata ukumbuki kama ulinuia. Ukasema ngoja nikaswali, kiingia kuchukua udhu, unaendelea tu. Sasa na huku kwenye swala inataka ile Allahu aya tuliyosema yawe yanapita kwenye moyo, hapo ndo umeipata sawa sawa. Huku takbira inakwenda huku katika moyo wako inapita, nanuia kuswali swala ya faradhi ya dhuhuri rakaa 4 kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, unamalizia. Isipokuwa nguzo hii inamuondokea yule aliyotangulia, aliyotorokwa na imamu. Yaani umefika kama kwenye swala ya jamaa, wakati wewe umenuia Allahu Akbar, imamu anaenda kurukuu, huwezi tena kubakia pale pale kwa mpaka nimalize alhamdu yangu. Wewe inakuwa alhamdu yako imechukuliwa na imamu. Kwa hiyo ukishanuia kaenda, unamfuata.